Ili kupata habari zetu kila siku, tafadhali bonyeza subscribe kisha alama ya kengele. Mbengo TV, we are the best.
Bana, mimi naitwa Kenny Kalisa, King of the West Magic Attraction. Si ni moja kati ya watu ambao tumekuja kufanya coverage leo kwenye Afro East Carnival. Ni moja kati ya tamasha ambalo nilikuwa nasubiriwa na watu wengi. Na mbele yetu tunaye mzee wetu Bambo, mmoja kati ya mwigizaji maarufu sana aliojizolea umaarufu kupitia sanaa yake. Tena kupiga naye stori mbili tatu, atuambie leo amekuja hapa kama msanii au kama mwigizaji au kama meneja Matonya. Mzee wangu, shikamoo.
Marahaba na mambo vipi?
Kama kaa.
Kama kawaida.
Bana, leo tumekuja hapa kama msanii, kama meneja wa Matonya, kama nani?
Mimi ni kipusa. Kipusa siku zote, hata ukikiona pale, hata kama unatembea njiani, utaokota tu njiani. Naelewa eh? Mimi nimekuja hapa katika tamasha la Harmonize kwa support ya Matonya. Matonya mdogo wangu, tumefanya kazi miaka mingi sana. Tuko pamoja. Na leo hii amesema kwamba popote atakavyokuwa, siku zote huwa mimi nakuwaga MC wake anapotaka kuingia katika majukwaa kama haya, au kwa kifupi msema chochote.
Bana, wewe Matonya umeanza kufahamiana lini?
Muda mrefu sana. Muda mrefu, na tumepiga sana show za mikoani, tumezunguka sana Tanzania nzima. Yaani nilikuwa nikimtambulisha kila anapoingia kwenye show. Na kila kikaa napenda nilipokuwa namtambulisha, akiingia kweli anavunja.
Wakati tunakutana hapa umeniambia una hasira sana leo kwenye stage. Ni kitu gani labda pengine ambacho unaweza kwenda kufanya ni kwa haraka haraka kaacha legacy kwenye Afro East Carnival?
Kwa sababu hivi vitu hivi mimi naviweza.
Nakubali.
Hivi vitu mimi naviweza sana. Kwa hiyo havinitishi. Ina maana kwamba kama napata chance kama hizi ni kuumiza tu. Sio lingine, ni kubaluza. Yaani ile nyinyi mtegemee tu, labda itokee tu watokee wachawi wengi wazidi waniangushe.
Wachawi vipi sasa wanakuangushaje mzee wangu?
Hasa kama hapa nimeingia mpaka niko ndani, nani tena atakayeniloga nisipande juu?
Tunaenda kuimba nini leo?
Nitachoenda ukifanya pale wewe utakiona pale, mi surprise. Ina maana kwamba mimi ni kuburudisha watu zaidi, na ninachokiwaza ni kwenda pale kuburudisha watu na sio kitu kingine. Ina maana nikifika pale libomba liko limoto yani.
Tuna mpango wote kuingia kwenye muziki, maana kwenye uigizaji tumeshamaliza kila kitu. Kwa ni moja kati ya watu ambao ni ma legend, mmefanya vitu vingi sana kwenye industry ya comedy na nini, uigizaji ala Kelly.
Ala keli.
Vipi kwenye Bongo Flava tuna mpango wa kuingia?
Huko sio na mpango wa kuingia huko, mimi nishafanya nyimbo kabla watoto hawajazaliwa.
Najua.
Kitambi, kitambi nilikuwa na kitamani, sasa leo nimekipata, nimeona kitambi noma. Noma, kitambi noma, kitambi noma. Na kusaka saka sikuoni, pololi loli, sijakutia mi machoni, pololi lo. Na kusaka saka sikuoni, pololi loli, sijakutia mi machoni. Miezi 6 sasa imepiti, sijakuoni mpenzi wangu. Nimezunguku yote Afrika, yani hizo nimepiga maji ya kisimi, mkorogo umedundi, maji ya.
Noma, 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 noma sana. Muziki na uigizaji ni kipi hasa kimekulipa zaidi?
Mimi niko zaidi katika uigizaji na kazi yangu nyingine MC kwenye maharusi nini, mimi ni MC mzuri.
Wakati unaniimbia hapa nimesikia kisauti fulani kama Harmonize fulani akapanda fulani hivi.
Yaani mimi ni mkali, ndio maana huwa namfogeleaga sometime Harmonize. Huwa simpigagi kwa sababu anajua kuimba. Kwa nini kajiita Harmonize? Anajua kuharmoni.
Bana, Harmonize ni moja kati ya watu ambao wanajitahidi sana kuchukua muziki na kuupeleka kwenye stage zingine. Lakini Harmonize amekuwa na maadui wengi sana. Watu wengi wamekuwa wakimpiga vita na nini. Watu wengi wanatamani asiendelee kufanikiwa. Hivi unahisi sababu ni nini?
Ni style tu. Ni style tu ya watu kutaka tu kumchonganisha akose utulivu katika kufanya yake. Yaani wanamweka bize sana kwenye majungu. Utawala aliokuwa nao unamweka bize kwenye majungu kuliko kufanya kazi. Yeye anajua kuimba, imba vizuri sana.
Tutegemee ngoma yako wewe na Harmonize.
Yani dunia hakuna msanii ambaye atakataa kufanya ngoma na Harmonize. Sijui kwa nini, hamna. Kwa nyimbo yake moja alimba kwenye Coca-Cola mule. Sijui wewe unaijua ile.
Nyimbo gani ya Harmonize?
Alimba kwenye Coca-Cola South ile.
Nyimbo gani hiyo?
Utaitafuta kwenye mafaili yako, lakini alimba demu moja nzuri sana na inapigwa hapa.
Aliimba kwa studio.
Kwa kusudi wewe.
Ile nyimbo naijua. Ni
Naikubali sana ile nyimbo. Mimi namkubali mdogo wangu. Anapoimba anaimba. Ana ugenini, ana nyumbani. Yeah.
Sasa hivi unahisi kwa nini muziki umekuwa na vita vingi sana? Kila mtu Mwenyezi Mungu amempa nafasi yake afanye kadri anavyoweza. This time kumekuwa kama na vita. Bambo ukiwa unafanya vizuri sana, mimi kama mwigizaji mwenzako nakuwa staki. Hivi unahisi haya yanatokana na nini?
Mimi nimegundua hizo challenge ndio zinaofanya muziki uwe pale. Wewe ukisema ukubali unapambana. Ukisema ukubali unakodi helicopter. Ukisema ukubali mara kuna siku mwingine anakuja kuagiza roketi. Yeah.
Sawa, huko tumalize na kwa kumalizia malizia bwana.
Ndio.
Mimi niliwahi kufanya interview na Dulivani, ilikuwa siku ya uzinduzi wa Safi Beti. Dulivani aliongea maneno fulani hivi ambayo yaliwauzi sana ma legend. Na wewe ni mmoja kati ya mtu ambaye niliona kuna interview ulizungumzia kuhusu Dulivani. Alisema kwamba yeye ni expensive na nini, anafanya kazi tu na Diamond na nini, watu wengine sio expensive kama yeye. Ni kitu ambacho wewe kama mzazi kilikuumiza sana kuona kwamba kwa nini mdogo anafanya hivi, na ukasema mimi angekuwa karibu yangu ningepiga makofi tu, sababu mimi waga si entertain vitu vya kipuuzi. Hivi ni kitu gani hasa kilikuuzi kwenye ile kauli?
Unajua hivi vitu vingine naona kama vitu ambavyo vimepita. Mimi lile swala nilidumbukiziwa tu pale pale, nilikuwa silijui. Lakini nilipoambiwa ghafla iliniuma sana. Umeelewa eh? Lakini ni mtu ambaye namkubali, sina shida naye. Niliongea tu sababu lilinijia hapo kwa hapo hasira. Mimi ni binadamu. Lakini toka pale
Sawa, wewe kama legend, lakini unaweza ukawa mzazi wa makomediani wengi sana wanaokuja. Sasa hivi kumekuwa na katabia fulani hivi, mtu akija akitoa kiclip chake kimoja akiti, anadharau watu, anaona watu hawafai, anaona yeye anajua kuliko watu wengine. Wewe kama mzazi, ongea nao, washauri kitu chochote kwa kumalizia kabisa.
kipato huleta majivuno. Kipato huleta majivuno. Tunaangalia hapa, lakini hatuangalii kule wala hatuangalii huku. Ina maana kwamba mpaka wewe watu leo hii wanakujua ni watu ambao waliamua kukuunga mkono. Ni watu ambao waliamua kukuunga mkono. Usiwakele, usiwakwaze.
Nakutakia kila la heri kwenye show yako.
Asante sana.